Kinyume na ilivyo desturi ya Rais William Ruto akihutubia taifa kuandamana na mpambe wake, alisimama kidete peke yake na kutangaza kuvunjilia mbali baraza la mawaziri pamoja na kumpeleka nyumbani mwanasheria mkuu Justin Muturi.
Given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya.
Aliweka bayana kuwa huduma za serikali zitaendelea kama kawaida na zitaongozwa na makatibu wakuu wa wizara.
During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials.
Hata hivyo, Rais Ruto amesema waliobakia katika nyadhifa zao ni naibu rais Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
Except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way.
Licha ya Rais Ruto kutetea serikali yake kama kusaidia kupunguza gharama ya maisha kwa kufuta kazi mawaziri wote, kwa upande mwingine ameonekana kunyenyekea na kutekeleza takwa la vijana wa rika la Gen Z la kuvunja baraza la mawaziri.
I will be announcing additional measures and steps in due course.
Ruto amedokeza kuwa yuko tayari kusikiliza maoni ya Wakenya na taasisi mbalimbali katika usukaji upya wa baraza la mawaziri.
I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, eliminating wastage and unnecessary duplication over multiplicity of government agencies, and slaying the dragon of corruption.
Mawaziri waliotimuliwa kazini ni 21, huku rais akijipanga kufuta kazi washauri asilimia 50 katika njia ya kuleta mabadiliko serikalini. Macho yote sasa yataelekezwa ni nani atachaguliwa katika mawaziri na iwapo wengine ambao walikuwa mawaziri wataregeshwa katika ile baraza la mawaziri la serikali ya Kenya Kwanza. Jina langu ni Mariam Jahid katika ikulu ya Nairobi.